Itatupa hasara, bora uweke tu, hata kama majibu yatakuwa sio. Maana haijatembea sana, sio kawaida yake.
Niongeze damu au maji?
Maji.
Ambayo hii moja.
Moja tu tu.
Dakika kama mistaki.
Iongeze maji. Hiyo ni gold, ndio hivyo hivyo. Ujanja ujanja tu. Hello. Salama, hali yako? Hebu nivumilie kidogo kama dakika 15 yona 7. Eh. Mm. Mm. Kwa hiyo kaishaondoka? Haya. Dunia hii, dunia Ngumu sana. Alayhi salamu, hali yako? Salama tu. Vile vipimo, hivyo vipimo mnauza vinauzwa shilingi ngapi huko kwenu?
Hivi kila mtu alinalia tu anavyo, maana kana vile boksi moja iko kama 25, na mimi nipeleke pesa yoyote.
Unasema?
Sasa mimi na mimi anavyo kila kitu kwa sababu anafanya kazi hospitali.
Da, sauti yako iko chini sana.
Namwambiaje? Anavyo kama anafanya kazi hospitali.
Si ndio kimoja shilingi ngapi?
Moja
Wewe alikupa vingapi? Aha. Na inakuwa 25 boksi moja. Na vinakuwaje hivyo? Viko vipi kwenye hilo boksi? Okay. Aha. Basi niulizie boksi moja inaweza katufanyia shilingi ngapi? Na video hujanitumia, umenitumia kidogo. Nimekujibu hizo hizo dakika 15 ukituma kidogo kidogo itakuja yote, yani unatuma kidogo, unasogeza, unatuma tena mpaka yote inaisha. Pale kwenye kutuma si kuna kaboksi fulani hivi kale, ukishatuma unasogeza tena mbele hivyo hivyo mpaka yote inaisha. Basi ni hapo tu, we nitumie niangalie na muda leo niangalie vizuri. Basi kuna ningeomba basi kama unaweza kunisaidia hata vitano kwanza hivi ambao uko navyo. Kuna mtu nataka niangalie nione tofauti ya hivi vipimo na hivyo vikoje kuhusu kuangalia. Naona kama kila kitu chake kiko sawa, hivyo ndivyoviona kwenye vina tofauti kidogo. Nataka nione, nataka box nione na uko vipi, lakini hicho ni hivyo vitano nikivisoma naweza nikaona vizuri. Lakini ungenitumia leo hivyo vitano, alafu hilo box kesho ataniambia ni kiasi gani tumtumie atutumie. Saa 2 usiku. Basi ukinitumia kesho asubuhi, nafikiri Mungu akipenda kwenye saa 3 naweza nikapata nikaviona, maana nivisome vizuri nione. Na kuna watu niwajaribie kuwapima nione.
Haya. Sasa tusubiri hivyo vipimo vingine vya Zanzibar
Ndio.
tuone, kwa sababu unaona tatizo bado liko kwenye vipimo tu.
Ndio. Ndio.
Kwenye vipimo. Acha tuombe Mungu kesho kama atanitumia huyo.
Ndio. Kesho alfajiri hata na safari naenda Ugweno.